Katika kila maono ili uweze kufanikiwa unahitaji kuwa na nguvu ambayo inakusukuma kuyafanyia kazi au maono ambayo uko nayo. Hauwezi ukafanya kipaji chako, hauwezi ukaenda mbali, hauwezi ukafanya kitu bora, hauwezi ukafanya ukaweka effort kubwa, wanasema jitihada zaidi kwenye kitu ambacho unakifanya kama hakuna nguvu ambayo inakuongoza. Na hiyo nguvu ni nguvu inaitwa nguvu ya shauku. Waingereza wanasema burning desire. Hii shauku ni shauku gani? Hii ni shauku ambayo yenyewe inakuhitaji ufanye kwa nguvu zaidi. Yaani hata kama umefanya kwa juhudi zaidi leo, inataka kesho ukafanye kwa juhudi zaidi. Yaani haitaki wewe upoe, kwa sababu lengo lake yenyewe inataka wewe ufike mbali. Hiyo ndio nguvu ambayo unahitaji sana ikuchochee kufanya jambo fulani. Jambo kama huna shauku nalo, jambo kama wewe unaona kama ndio ulipendi, inastaajabisha. Kuna watu wengine utakuta jambo la kwao ila yeye ndo alitaki. Kuna mtoto mmoja akamuuliza babu yake akasema, babu, mimi natamani kufanikiwa. Akasema, sasa mwanangu njoo, mjukuu wangu njoo huku. Akamfuata, akamwambia twende. Akaenda naye mtoni. Siku moja akaenda naye mtoni. Alipoenda naye mtoni, baada ya kuulizwa kwa muda mrefu, babu, nataka kufanikiwa na nitafanikiwaje? Alipoenda naye mtoni akamshika mkono, wakawa wanaingia kwenye maji. Kadri wanavyozidi kwenda, walikuwa wanaendelea, kina kinazidi kuwa kirefu na wanaendelea kuzama. Wanaendelea kuzama. Yule mtoto akazama kabisa. Wanaendelea kuzama mpaka naye mzee akazama akiwa amemshika mkono. Sasa yale maji akaanza kutapatapa mle ndani, anaanza kutapatapa, kupiga maji, kupiga maji, kupiga maji. Anamwambia, sasa mzee katulia tu, anavuta pumzi humo kwenye maji, naye bado pumzi naye bado inamkatia. Baada ya muda akamchomoa juu. Akamwambia, "He, umejifunza nini?" Ah, nilikuwa nimekosa pumzi. Akasema, sasa nilichokuwa namaanisha ni nini? Ili uweze kufanikiwa unahitaji oxygen, na oxygen au pumzi ya mafanikio yako wewe ni shauku yako. Maana yake shauku yako ikiisha, maana yake umefanyaje? Umekwisha. Na ndio maana ukataa kuibuka juu. Kwa sababu gani? Kinataka kuibuka juu ni kwamba angalau upate oxygen. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako inabidi uwe na shauku katika kile unachokifanya. Na ndio maana sasa ulikuwa na shauku kubwa ya kupata oxygen ili uweze kutoka kwenye maji. Hiyo ndio inayotakiwa. Hauwezi ukatoka mahali pa chini, hauwezi ukatoka mahali ambapo huwapendi, huwezi ukatoka mahali ulipotegwa kwa muda mrefu usipokuwa na shauku. Yaani kuanzia leo jitahidi, hata kama uko na jambo unafanya kidogo, fanya kwa shauku zaidi nami utafanikiwa. Be blessed.